Halifai. Yule anayedai hivi, inakuwaje mtu kama huyu anaadhini, anasoma adhana kwa kutumia kipaza sauti, anasoma adhana kwa kutumia mic, anaikuza ile sauti, inakuwaje?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Watukufu wa Islam pamoja na wafuatiliaji wetu wapendwa wa media yako pendwa Huda Online TV, kwa mara nyingine tena na kukaribisheni katika vipindi vyetu mbalimbali, vipindi ambavyo lengo lake ni kukumbushana sambamba na kufundishana katika masala mbalimbali ya dini yetu ya Kiislamu. Watukufu wa Islam, leo katika muda huu adhim na mchache kabisa, naomba unitegee masikio yako katika kunisikiliza yale ambayo nitatoa nasaha kwayo katika muda huu ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu. Watukufu Islam, jana katika kupitapita katika mitandao nilikuta video ya Al-Akh ndugu yetu Haji Upepo, ambayo video yake hiyo kuna mambo mbalimbali yaliyozungumzia. Katika aliyozungumzia, mimi nitazungumzia mambo mawili ambayo nimehisi yamenigusa kama Muislamu. Jambo la kwanza ni kupeleka lawama kwa mashekhe zetu, maulamaa wetu wa Ahlusunna wal Jamaa, kwamba mara zote shekhe au ulama ni mlezi wa vijana, na mlezi siku zote huwa anachunga kile ambacho yeye anakisimamia. Kama qala Rasulullah sallam, kullukum rai wa kullukum mas'ulun an raiyatihi, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ataulizwa kwa kile alichokichunga. Lawama zangu nazipeleka kwa mashekhe ambao wapo karibu na huyo Haji Upepo, kutokana na kauli zake anazotumia. Hizi kauli nyinyi mashekhe na sisi walimu wa kawaida tu, sema ni watu madhaifu, hatuna chochote, tunazichukulia kama ni kauli zinawaathiri masalafi au ni kauli zinawaathiri mawahabi kama tunavyowaita, lakini hizi kauli za Haji Upepo zinaathiri Uislamu duniani. Kwa nini nasema hayo? Na nasema hayo lillah, na naipenda dini yangu, nampenda Haji Upepo na wapenda mashehe zangu, kwa sababu hizi video hizi zinazotoka hizi zinafuatiliwa sana na ndugu zetu walioko nje. Wanasema kwamba hii mitandao inavyojiseti, ikiwa kuna mtu yuko Uturuki kwa mfano au yuko Japani kwa mfano, anaiona video yangu mimi ambayo naitoa nikiwa Zanzibar, basi inatafsiriwa kwa mwenendo wa ile lugha yake kule anayotumia. Kama sisi ambavyo wakati mwingine tunaona michezo ya kizungu au mawaidha ya watu wasiokuwa katika lugha zetu, lakini yanatujia kwa tafsiri yetu, ndivyo ilivyo. Sasa leo kama zinatumika kauli mbuzi, wapumbavu, wajinga,
Mimi natoa challenge hii kwa mawahabi ambao wao huwa kila ambacho hakikufanyika wakati wa Mtume hakifai. Asije akaja mbuzi yoyote wa kiwahabi akaja akaniambia hapa, unajua maslahi mashehe wetu wamelijuzisha hilo. Nataka mafundisho ya Mtume au masahaba au angalau hao salafu saleh ambao mawahabi sasa hivi wanajinasibisha nao kiuongo. Maana sasa hivi kuna Freemason washenzi ambao wanajinasibisha na usalafi, mawahabi wanajiita eti masalafi.
Na kuna mtu huko anatamani aingie kwenye Uislamu. Hebu isome hiyo picha katika nafsi yako, inakuwaje?
Huyu aliye ndani ya Uislamu anaitwa mbuzi. Kuna mtu yeye anataka kuingia kwenye Uislamu, anaweza kujipigia tathmini kwamba mimi si nikenda nitaitwa nguruwe, kwa sababu hawa wenyewe hawa wanaitana wapumbavu, mbuzi, majina ambayo hayaendani na kuitwa mwanadamu hata asiyekuwa Muislamu, ndo wanaitana wao, kwa sababu tu eti wametofautiana. Hili mimi nasema ndilo, hili wewe unasema silo. Kwa hiyo lawama anazipeleka kwa mashehe zetu, kwa sababu ingalikuwa hili jambo linaathiri sehemu ambayo tunasema athari yetu inatufika sote, angeshazuiwa huyu kama usizungumze hivi, kwa sababu hili linamuudhi mtu fulani, linaudhi kadha wa kadha. Lakini kwa vile tunaona akisema we mbuzi wa Kiwahabi tunafurahia. Uislamu haujengwi kwa hivyo, kwa sababu hii ni athari inakwenda mbali. Sisi ndiyo tunaujua Uislamu kiasi kila mtu anapoujua, lakini kuna watu ambao wanatakiwa waingizwe ndani ya Uislamu kwa kupewa targhib. Kwa hiyo mtu anaweza akakupa wewe vikwazo kwamba je, unataka mimi niingie kwenye Uislamu, unaniahidi nini ndani ya Uislamu? Wewe utasema Uislamu ni dini ya nasaha. Hizi ndio nasaha. Uislamu ni dini ya kuvumiliana, huku ndio kuvumiliana. Uislamu ni dini ya kupeana maneno mazuri. Natambua maneno mazuri kuwa ni sadaka Uislamu. Haya ndiyo maneno mazuri. Kwa hiyo hichi kinachoendelea kina uharibu Uislamu dunia nzima. Kama leo hamkunifahamu, iko siku mtanifahamu, ikiwa niko hai au ikiwa nimeondoka. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, tunatakiwa tujifunze taarifu ya neno bid'a. Maana jana ni vichekesho, nimesikia mpaka kuna bid'a ya vipaza sauti.
Na wanachokiwafiki wenzao ambacho wao hawakikubali hata kama ni sunna huwa ni bid'a na ushirikina. Suala la kutumia spika katika kuadhini, kuswalisha ni bid'a, ni uzushi. Unajua, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na baada ya hapo takriban karne kama 10 mbeleni, hapakuwepo na utaratibu huu wa mtu kusoma adhana akatumia chombo ambacho sauti yake inajirudufu labda mara 10 yake.
Watukufu wa Islam, dini haiendi kwa chuki. Kipaza sauti kitakuwaje bid'a, wakati bid'a ni matendo ambayo unayafungamanisha wewe kiibada, na yakawa matendo hayo hayana asili katika Qur'an au hadithi, hayana asili kwa maswahaba na wale waliotutangulia katika iman. Jambo likiwa hakuna asili huko katika karne tatu bora, katika maswahaba, binau sahaba, ndio Kiufupi, kwa tuseme jambo likiwa halina asili ndani ya Qur'an, ndani ya hadithi, wala khulafa'ur rashidun, hii ndiyo bid'a. Leo bid'a itakuwa kwenye maspika. Hebu tutulize vichwa wakati tukiwa tunakwenda katika mitandao. Kweli watu wengi wajinga, lakini wamo wasomi wanaojua, watatuona sisi tumechanganyikiwa. Maana ukitoka kwenye maspika utakuja kwenye gari, ukitoka kwenye gari utakuja kusema misikiti ya ghorofa, utaingia kwenye vitu ambavyo hata hadith wala kharaj havihusiani kabisa na masala ya bid'a. Kwa hiyo hebu tusomeni bid'a, tuifahamu nini bid'a, taarifu ya bid'a, kisha ndiyo tupinge bid'a au kisha ndio tutetee hiyo bid'a. Msingi wa mwanzo ni kuvisoma hivi vitu. Kwa hiyo watukufu wa Islam, mimi nasaha zangu ni kwamba Uislamu wetu Ni kitu tunu na ni neema kubwa, inapaswa tuulinde, tuutetee kwa namna yoyote ile au kwa gharama yoyote ile. Leo tukimwacha mtu aseme maneno anayotaka, sababu maneno hayo anawafikiria, sababu ya kwamba maneno haya anawafikishia watu fulani hawatuathiri sisi, hili ni jambo ambalo sisi litatupa mtihani hapa duniani, lakini pia msiba zaidi utakuwa mbele ya Allah, kwa sababu haya tunayaona, tunayashuhudia. Waislamu wanaitana mbuzi, Waislamu wanaitana ng'ombe, wapumbavu, wavuta bangi. Hii athari pengine kwetu sisi ni mazoea athari hizi, lakini je, yule ambaye anataka kuingia ndani ya Uislamu tunampokea vipi huyu kwa njia kama hizi? Maana yake walislimu watu ambao wanapelekwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakiwa njiani, katika vile kutaamal na wale maswahaba kufanyiwa kheri, wakasema bila shaka kiongozi wao atakuwa ni mtume wa kweli kwa tabia tu, na mtume wetu anajinadi kwa tabia, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Kwa hiyo akhlaqiyati zetu ziko wapi? Allah yeye akatuhusia ndani ya Qur'ani kwa kusema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Isiwe sababu ya kutofautiana na watu tusiwafanyie uadilifu. Jambo hili ni baya sana, jambo hili ni baya sana. Allah anasema i'dilu, tufanye uadilifu, kwa sababu uadilifu unamweka mtu karibu na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, au jambo la uadilifu linamfanya mtu kuwa mcha Mungu. Nadhani nimeeleweka. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.